Unaona sasa? Unajua wewe una tatizo hili moja. Nikiwa nakuita ufiki kwa wakati.
Tatizo la pale nyumbani siwezi kutoka tu mvumilivu mpaka niangalie njia gani nitumie ili nitoke pale nyumbani.
Sasa
Kwa bidi wewe mvumilivu sometime.
unavyochelewa hapo unapunguza, wanakwambia wenyewe unapunguza utamu. Unapunguza utamu, kwa hiyo unapunguza, unakuta nimeshakaa. Mwenzako anapenda tu, nakuja. Unajua mwenzako.
Bobonya. Habari zenu.
Salama.
Nawaona
Tumejaa tele.
kama pishi la mchele.
Hilo ni la ubwabwa.
Asante, hongereni kwanza.
Kwanza tunamshukuru Mungu, mimi hivi tupo wawili.
Two people.
Mimi na mwenzangu, mimi na mpenzi wangu tunapendana kiukweli.
Kipenzi lazima. Ndio.
Na hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Ndio bwana, wapi wewe saizi umetoka?
Mimi nimezurura huko kwenye mizunguko yangu.
Ndio.
Nakuja kukuangalia, nikaona kabisa huyu bwana hapa. Nataka nije kuchuma zangu hata dawa nakukuta na shemeji.
Huku kwenye hali ya hewa nzuri, sehemu ya kutulia, tunazungumza, tunaelewana.
Ndio. Na mnaendana?
Lazima tuendane.
Shemeji, mnaendana.
Ndio.
Hapa mwanaume umepata. Kwa mwanaume umepata.
Ndio. Na ndio nilikuwa namwambia hapa, yaani katika vitu ambavyo anatakiwa asicheze vibaya akakosa ni mimi, lakini kosa mimi amepata hasara.
Hasara kubwa. Yaani kitakachofanya labda muachane wewe na huyu. Labda huo umalaya wa huyu.
Hamna.
Yaani tofauti na hapo mwezi mkaachana.
Sasa huu umalaya hapo, umalaya unaingia vipi ndugu yangu?
Ai. Kweli, kweli. Shemeji, kwanza kitoto white, wewe mtoto white. Ukichanganya na mtoto black, mnakuwa white black.
Black.
Mkizaa mtoto upande huu anakuwa mweupe, upande huu mweusi, anakuwa mtoto wa maajabu.
Kama vidonge vya mifuniko. Na sisi ndo tunapenda mtoto wa aina hiyo.
Asante. Ila baba, punguza umalaya. Mwanamke hapo yupo. Namuona tu kwa jinsi alivyo, anaonekana ni mstaarabu. Punguza umalaya.
Malaya tena.
Huyu sasa mimi nafanyaje umalaya jamani?
Mimi na wewe si marafiki tunajuana. Umalaya punguza. Na achana na mama Ashura. Yule mama Ashura nasikia sasa hivi ana magonjwa ya ajabu ajabu, eh?
Wewe.
Aya. Kweli?
Bwana wewe.
Eh?
Unajikuta.
Ya tayari.
Unaona sasa huyu ni
Mashua gani basi ni hapo mama.
huyu kachanganya, yani alijua anazungumza na James, mimi kibombonya. Hapo.
James na Kibomboya si anataka kuingia kuendana, alafu nyie si mnataka kufanana.
Ndiyo.
Lakini shemeji, nikuombe.
Uvumilivu anao.
Anao?
Mbona sielewi? Yaani sijui mama Ashura, sijui mvumilivu, sijui maachi malaya. Yaani kwenye mipaka
Yaani kiasi changu sichokijua, yani uvumilivu kwa sababu wewe unapotoka si mbali. Kwa hiyo unapokuja kunifuata huku unakuwa unatumia muda mrefu, wakati mwingine unakuja kutembea. Kwa hiyo vumilia, hii hali itaenda vizuri.
Hamna, simaanishi hivyo. Shemeji, huyu bwana rafiki yangu wa muda mrefu.
Ndiyo, hiyo inajulikana.
Lakini kinacho posti kwenye matukio ya huyu bwana malaya. Huyu bwana muone hivi hivi, bado mdogo, miaka 29. Simtinge nikashindwa kumuona shemeji. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Miaka 29, shemeji, miaka 29 huyu bwana. Lakini kwenye midungunyuo ni namba 1. First one numbers.
Kwa mimi kupenda kwangu kupoteza muda wangu kwa ajili yako wewe ni ujinga sana.
So mjinga, so mjinga. Wewe ulikuwa hujui kama huyu malaya. Ulikuwa hujui.
We.
Wewe ulikuwa alikuwa hajui kama wewe malaya. Angekuwa anajua, hakuna mwanamke angekuwa na wewe.
Hichi ndio tulichozungumza baba.
Ai.
Boy,
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huyu utotoni kwake nakwambia sasa, yani maisha kwa sababu sisi tumekuwa wote.
Vizuri kwa unakujua hata umalaya wako na tabia zako za umalaya.
We koma basi, kaa kimya, huu tumekuwa wote. Alivyo degedege. Kuna namna, kuna hali fulani hivi unakuta ukimwamkia anaongea tu vitu yeye mwenyewe hajui.
hebu stand up.
Sasa acha umalaya.
Ni malaya. Wewe mimi si malaya njoo. Mimi si malaya.
Nani? Nani?
Wewe mimi si malaya.
Acha. Kibombonya. Kibombonya.
Kwa hiyo ndio tulivyoongea.
Kibombonya.
Ndivyo tulivyoongea kule.
Bahati mbaya nime
Eternal Ginkgo Herbal Tea.
Ni majani ya chai yanayotokana na mmea wa Ginkgo biloba, mmea unaoaminika kwa tiba toka karne. Ginkgo Herbal Tea ni majani asilia yenye uwezo wa kuboresha mfumo wa upumuaji.